Wanadanganya watu, huyu amefariki na kufariki kupo kwa sababu ndio njia ya kwenda mbinguni. Ninaongelea kuchukuliwa kichawi, kutuambia sisi kaka amefariki au dada amefariki au baba amefariki, lakini kumbe yupo. Unakumbuka vizuri, nikupe kisa kimoja ambacho watu wengi wanakijua. Walianza kuvumisha kwenye mtandao, Gwajima amesema atamfufua Amina Chifupa. Umlisikia hayo eh? Gwajima anasema atamfufua Amina Chifupa. Wakavumisha sana. Sikiliza nikwambie ukweli wake. Sikiliza nikwambie ukweli wake. Hebu sema ndio. Ilikuwa siku moja kanisani Jumapili. Kwenye ibada yetu sisi ni watu wengi. Kuna wakati tulikuwa hatuwezi kutosha ndani ya jengo, tulikuwa tunaabudia pale Tanganyika Packers Kawe, mahali ambapo rafiki yangu Faustin Mnisha alikuja. Sasa siku moja tunamalizia ibada. Ibada ndio inamalizika sasa, inamalizika ghafla. Kumbe alikuwepo mtu mmoja ambaye amechukuliwa msukule, akafufuka mtu anaitwa Maria Togolani wa Kibaha. Tunamaliza ibada tunasema amen, mtu akaamka. Mimi nakwambia Mungu akiwa mahali, Mungu anaweza kufanya jambo wakati wowote. Hata ibada inafungwa, Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Na amuru na leo Mungu afanye jambo kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya familia yako. Hey, hey, hey. Hakuna kinachomzuia Bwana kuokoa. Kwa wengi au kwa wachache, Bwana anaweza kuokoa. Tunamalizia kabisa ibada, tunafunga, yani namalizia pale, akaamka kule binti anaitwa Maria Togolani. Alikuwa na miaka kama 19 hivi. Alipoamka amefufuka yule binti, anakimbia kuja mbele. Ananikimbiza mimi, ananiambia sikupendi kabisa, sikupendi wewe, sikupendi kabisa, sikupendi, ananiambia mimi. Amefufuka ila hanipendi. Sasa mimi nikawa makini, kwa nini? Nikamwambia kwa nini? Akasema mbona ulipotuita umeniita mimi ukamwacha mwenzangu tuliyekuwa naye? Nikamuuliza kwenye microphone, mwenzako nani? Akasema tulikuwa na Amina Chifupa. Akasema yule aliyefufuka. Nasema hivyo kwa sababu nasema hapa kama unaweza kushtaki unaenda mahakamani. Akasema yule kabinti kalikofufuka. Nikakauliza mlikuwa naye kule? Akasema ndio tulikuwa naye. Nikakauliza mbona umemwacha? Kanasema nimesikia sauti njoo. Nimesikia sauti njoo. Mimi nikakimbia. Umekimbiaje? Nimekimbia. Kuna namna ya kimungu inaweza ikambeba mtu toka mahali kwenda mahala fulani. Unakumbuka vizuri kwenye Biblia, Biblia inasema Mungu akasema na Filipo, akamwambia nenda njia ielekeayo Gaza, nitakwambia la kufanya. Alipokwenda kule akamkuta toashi, alikuwa kwenye gari anasoma. Filipo akamuuliza, yale unayoyasoma unayaelewa? Yule toashi akajibu, nitayaelewaje mtu asiponifundisha? Yule Filipo akaanza kumfundisha yule toashi. Baadaye toashi akasema, maji haya hapa, ni kitu gani kinazuiwa nisibatizwe? Filipo akamwambia, kama unaamini unaweza kubatizwa. Biblia inasema wakaingia wote ndani ya maji. Walipotoka ndani ya maji, Roho Mtakatifu akamnyakua Filipo. Filipo akatolewa jangwani, akaenda kuonekania sehemu fulani. Mungu ana njia zake, anaweza kumbeba mtu kutoka mahala pamoja kwenda mahala pengine. Mungu hashindwi na jambo. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Vaa imani hiyo ya Mungu atendaye maajabu, na mambo yatakuwa sawa sawa kwa maisha yako. Amen, amen. Mtu anakuwa analalamika tu, kwa nini wewe Gwajima Dar es Salaam kanisa lako ina watu wengi sana? Wewe watu wanafufuka, mtu ataachaje kuja? Ulipomzoga ndio wanakusanyika tai. Ulipomzoga tai wanakusanyika. We ndugu yako amefufuka kutoka kwa wafu, utaondokaje? Unakaa unajua Mungu yuko hapa. Amen, amen. Sasa ibada inamalizikia pale, yule binti akafufuka. Alipofufuka yule binti sasa akaanza kuelezea, jamani, nilikuwa na Amina Chifupa, na kwa sasa ni watu wengi. Ibada ilipoisha, kesho yake asubuhi, mama yake mzazi na Amina Chifupa akaja kanisani mwenyewe. Na sisi nasema wazi hapa, akaja kuniambia, baba mchungaji, sisi ni Waislamu, lakini nasikia jana hapa kuna mtu mmoja amefufuka kutoka kwa wafu, amesema mwanangu walikuwa naye. Mchungaji, kwa kweli mwanangu alipokufa kufaga, mimi kwa kweli sielewi. Mchungaji, nimekuja na mimi unisaidie. Nikamwambia mama, umepata. Nikamwambia njoo kesho muda fulani nikwambie cha kufanya. Yule mama akaenda. Kesho yake akanipigia simu akasema, baba mchungaji, nimezuiwa na watu.
Watu wameniambia hapana, niachane na hilo. Unanielewa? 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 Nikamwambia nakuapisha useme nani amekuzuia. Akasema amenizuia fulani, mheshimiwa fulani. Unanielewa sasa? Kwa hiyo kuna watu unafikiri wako wamekufa, wapo. Na tunakoelekea Mungu ataaibisha watu. Mungu atawaaibisha washirikina tunakoelekea. Ile injili sio na maajabu, haina maana. It is nonsense when we preach the gospel and nothing powerful happens. It is nonsense. It is nothing when tukihubiri injili alafu hakuna kinachotokea, haina maana injili. Injili ni uwezo wa Bwana. Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Hebu sema wokovu. Rudia tena wokovu. Rudia tena wokovu. Amen. Emmanuel alikuwa nyumbani kwake, kwao. Emmanuel alikuwa anapenda kuvaa t-shirt, alafu ana zile kamba za kiatu anafunga shingoni. Emmanuel siku moja akawa anaumwa. Anaumwa, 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 anaumwa. Ghafla Emmanuel akafariki. Emmanuel alipofariki akajinyonga, lakini akajinyonga, akakutwa kwenye mti amejinyonga Emmanuel. Sasa wakamtoa juu ya mti wakampeleka mochwari polisi. Polisi wakampeleka mochwari. Ninaongelea habari za mtu ambaye yupo. Alipokwenda mochwari wakatuletea taarifa sisi kanisani kwamba kuna ndugu yetu amefariki, kwa sababu sisi tunashughulika na watu waliokufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Hebu sema ya kutatanisha. Yaani mazingira ukiangalia, ndugu yangu kafa kweli, kwa sababu hata magari, ukiwa na gari jipya halizimiki tu. Gari mpya ukinunua, betri ipo, mafuta yapo, maji yapo, haizimiki tu. Na mtu ameumbwa na Mungu sio akudondoka tu ti kafa. Haiko hivyo. Utaona Elisha akaugua kwa ugonjwa uliomuua. Ukaona Hezekia akawa mgonjwa, akawa katika hatari ya kufa. Watu huwa wanaugua. Mwanadamu hajaumbwa tu anafikia eti ti chini kafariki. Kwa hiyo unapoona mtu amefariki lakini huyaelewi mazingira, sisi ndio idara yetu. Tumeitwa na Mungu kwenye eneo hilo. Utuletee sisi taarifa. Sio lazima ukamlete mtu yule, unatuletea jina tu basi. Hatuhitaji kwenda mpaka kule eti twende makaburini. Unamwona huyu mtu anasema alikuwa kule Bagamoyo. Si tukiita njoo. Njoo ni neno la Mungu. Biblia inasema hulituma neno, huwaponya na kuwaokoa katika maangamizi yao. Biblia inasema sema neno tu na mtumishi wako anasikia. Neno la Mungu halina ukomo, halina mpaka. Likitamkwa linapenya kwenye ulimwengu wa roho, linapenya mapoli, linapenya majangwa, linapenya mapango ya mashetani, linapenya wachawi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Linachoma hata ugawa roho na nafsi na mafuta yaliyo ndani yake. Lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya. Kwa hiyo wala hatuhitaji kwenda makaburini. Tunalitumia neno. Hebu sema neno. Tunasoma kwa neno la Mungu. Kwa hiyo huyo Emmanuel akapelekwa mochari. Sasa wale watu wakatuletea taarifa kwamba bwana, kuna tatizo limetokea, kuna kijana amefariki, lakini kijana alikuwa ni wa kawaida tu, amejinyonga. Hana mawazo, hana familia, hana chochote, ni kijana amejinyonga. Sisi tukaanza kuomba. Maombi yetu ni yale yale, njoo kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimwambia Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa, amezikwa, ameoza. Yesu alipoitwa akawaambia, sikuambieni kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Yesu akamwambia Lazaro, njoo. Biblia inasema akatoka yule aliyekufa, miguu yake imefungwa leso na usoni amefungwa sanda. Yesu akamwambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Wakamfungua Lazaro. Biblia inasema na Mafarisayo nao wakatafuta kumuua Lazaro, maana kwa ajili yake watu wengi sana walimwamini Yesu. Unaona, ule muujiza wa mtu kufufuka unawafanya maelfu wamwamini Yesu, unafanya dunia itikisike, unafanya moshi itikisike, na hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Hebu sema amen. I am talking resurrection as a miracle. Just as we talk about healing the sick, just as we talk about cleansing the lepers, I am talking about resurrection as a miracle that draws people to the kingdom of God. Unaona? Kwa hiyo baadaye tukaanza kuomba. Tulipokuwa tunaomba kwa jina la Yesu njoo, kwenye msiba wameshaweka tayari na hema, wameweka na daftari la mchango. Ghafla wakiwa wanaendelea kwenye msiba, huyu Ima ametokea, anatembea tu, wakakimbia.
Kwa sababu wameweka daftari la mchango, hema ya mchango, akatokea yule ambaye amefariki na mwili wake bado huko mochwari. Alipotokea wakakimbia. Kimbia mbio, anawashangaa. Anawaambia mnakimbia nini? Wanamwambia si ulikuwa umekufa? Sema mimi sijafa. Ulikuwa wapi? Akamwambia mjomba alikuja usiku akaniambia twende. Akanichukua mjomba nikaenda kuchonga matofali. Tulikuwa mlimani tunachonga matofali kule Uchagani, tulikuwa tunachonga matofali mahali na mjomba wake kabisa ambaye ni tumbo moja na mama yake. Ndio maana nikasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwako. Kuna wakati mwingine mtu anakuchekea mchana, kumbe adui yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nionyeshe adui yangu kwa jina la Yesu. Mungu akufungue macho, ama kwa njia ya ndoto, ama kwa njia ya unabii, ama kwa njia ya neno, umjue adui yako. Hamkosi kuzitambua hila zake kwa jina la Yesu. Akasema mjomba aliondoka na mimi. Hey, mjomba aliondoka na wewe? Ndio. Hey, kweli hey. Ulikuwa wapi? Nilikuwa mlimani. Tulikuwa tunachonga mawe leo siku ya pili. Umetokaje? Nimesikia watu wanasema njoo, njoo. Nikafata hiyo sauti. Nimekuja mpaka hapa. Tendo hilo ikabidi tukaripoti polisi. Kwa sababu si amekufa kwa kujinyonga na mwili uko polisi. Tuna arabi. Tukaripoti polisi. Polisi wakasema bwana twende kule mochwari tukaangalie mwili wake, maana tumeutoa sisi kwenye kamba. Polisi wakaenda mpaka mochwari. Kwenda kukuta mochwari wakamkuta Emmanuel mwingine anafanana na yule yule. Alikuwa na kikamba shingoni, anafunga kikamba cha kiatu anacho. Alikuwa na kovu hapa usoni analo. Kukawa na Emmanuel wawili, Emmanuel aliye hai na Emmanuel aliye mochwari. Unaona? Wazazi wakaambiwa bwana zikeni, wakakataa. Wakasema hatuwezi kuzika. Wakazika watu wa manispaa. Emmanuel yupo, yuko hai. Lakini singekuwa kumrudisha, angekuwa na, unajua watu amekufa, hajafa, yuko hai. Na ukimuuliza anasema jamani, mbona mnanisingizia nimekufa? Mimi sijafa. Mjomba alikuja tu akaniita, akanichukua, akaondoka na mimi. Jambo la pili, tena haya yametokea hapa hapa kwa Wachaga. Familia moja ya hapa ya Wachaga hapa wanakaa Dar es Salaam. Ilikuwa siku ya Jumanne kanisani, ilikuwa jioni. Ikaja gari moja taksi inakwenda kwa kasi sana, inaingia kanisani pale. Na mimi nilikuwepo kanisani. Ilipofika taksi ikapaki, imewasha taa, alafu akatoka mwanaume ndani ya hiyo gari akakimbia mpaka ng'ambo ya barabara kwa kasi sana. Baadaye akatoka mwanamke mwingine. Tukashangaa kwa nini gari imekuja kwa kasi, alafu imefika amekimbia huyu mwanaume amekwenda nje. Tukamsogea mwanamke tukamuuliza kwa nini huyu bwana anakimbia? Anasema mchungaji, huyo ni mume wangu. Mume wangu anaogopa maiti. Humu ndani ya gari kuna binti yetu anaitwa Giva. Anaitwa Giva, naye unamkumbuka? Giva nani jina yake? Giva Tem. Anaitwa Giva Tem. Sasa amefariki hospitali, anasoma UDOM University, amefariki. Tumeamua tuje hapa mchungaji, mimi na mume wangu tumeubeba mwili, tuje hapa tuombewe. Amefariki, yupo. Mimi nilikuwa pale nje nikamwambia msaidizi wangu anaitwa Rema, tena bahati nzuri Rema huyu hapa. Nikamwambia huyu Lema, nikamwambia Lema, hakikisha huyu binti anafufuka. Huyu Lema akasema amen. Wanafunzi wangu mimi nimewafundisha hakuna cha hapana, sina hapana. Wanafunzi wangu mimi ni ndio. Maana Biblia inasema ahadi zote katika Kristo ni ndio na amen. Lolote alilosema Mungu ni ndio na amen. Akasema amen, amen. Of course nilikuwa najua nimemwachia kazi ngumu. Nikaingia ofisini. Nilipoingia ofisini akachukua huo mwili, wakabeba huo mwili wa huyo binti ana miaka 23, 22. Wakaanza kumuita Giva njoo kwa jina la Yesu. Wakaanza kuomba. Wameomba, mimi niko ofisini. Baadaye mimi nikatoka pale na waangalia wamefikia hali gani. Alipokuwa Lema anaomba njoo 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 njoo, ghafla yule binti akaamka akakimbia mbio. Huyu Lema akamkimbiza, wakavuka naye barabara ng'ambo ya pili, akamkamata. Akamkamata binti. Binti amefufuka, alafu akatimka mbio. Wakamuuliza kwa nini unakimbia? Anasema mimi nilikuwa Tanga.
Sikuwepo hapa, nilikuwa Tanga barabara ya 14. Akamtaja ndugu wa familia yao. Nilipokuwa hospitali, ndugu yetu fulani, siwezi kumtaja kwa sababu anaishi hapa, ndugu yetu fulani alikuja kunichukua, akaondoka na mimi mpaka Tanga. Nilikuwa njiani napelekwa kwenye mapango ya Amboni, nimesikia sauti inaniita njoo, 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 njoo. Nikarudi, wakamuuliza kwa nini umekimbia? Akasema nimekimbia kwa sababu nilipoamka nilikuwa nafikiri na nyie ni kama wale walionichukua. Akafufuka yule binti. Mpaka leo binti yupo, ameolewa, amefunga ndoa, ana watoto, kwa sasa anaishi Mwanza, anaitwa Giva. Na yule sasa sikumwombea mimi, alimwombea Lema, sio mimi. Lema ndiye alimwombea, sikumwombea mimi. Anaelezea nilikuwepo. Nilikuwa tu tunamuuliza, sasa wewe aliyekuwa amelala hapa nani? Anasema kwani alikuwa mtu? Hakuwa mtu. Aliyekuwa hapa sio mtu, sikuwa mimi. Sasa nakupa evidence hizo ili angalau akili yako ikae vizuri, ujue kwamba kuna wakati mwingine tunapigwa changa la macho. Nguvu za Mungu ni za ajabu. Zilimtoa Yesu Kristo kaburini zikamleta katika uhai. Na Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Haleluya. Hakuna uchawi. Lazima tujue ukisimama thabiti katika imani kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu, uchawi hauna nguvu juu yako. Na nasema saa imefika na saa ipo. Ule ujanja ujanja wa kusema eti ametangulia mbele za haki, eti amekufa, tunakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema kwa jina la Yesu, mimi nakataa uongo wa shetani.